Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video.
Unajitaka ama ujitaki? Unataka nikumalize?
Sungura kumtisha tembo? Ah, wapi, haiwezekani. Ah, wapi, haiwezekani. Yaani we bibi mtelezo namna hiyo, laini kama mlenda wa kigogo, unanitisha mimi Black America? Sikuogopi. Ummalize nani wewe maandazi? Kwani wewe ni nani?
Mimi mwalimu wa mathe. Usiniulize maswali ugolo namna hiyo, unanicheleweshea muda. Nimekwambia namhitaji yule mtoto, nitakufanya kitu kibaya wewe.
Kumbe mwalimu wa mase. Haya, niambie hapa ni wapi? Ulisema sitafika mbali, hapa ni wapi?
Ni kwa bibi yako mza baba yako, mwanaharamu wewe. Nina dakika 2 tu za kusikiliza ubwando ubwando wako huo. Ukileta mchezo na kubadilisha kibwengo, au nataka nikubadilishe kibwengo? Usinitolee macho mlambadole wewe, na kuuliza nikubadilishe kibwengo? Hivi wewe unajitaka ama ujitaki? Unataka nikumalize? Manyuzi wewe, niambie yule mtoto umempeleka wapi? Unataka mimi nikanyongwe?
Nenda kanyongwe, mimi sijachukua mtoto. Mtoto gani wa ajabu, sijui alipo. Mimi Kitundu Black America sijawahi kushiriki matendo ya wizi wa watoto. Mtoto gani huyo unaniuliza mimi? Sijui njiwa mweusi mimi.
Wewe usijifanye huna akili timamu. Mimi sasa ndio fyatu wa mafyatu. Akili yangu imebinuka kiasi cha ngili aliyedindisha mkia. Hakuna mtu anayeweza kumtorosha yule mtoto pale kwenye kambi ya Zumbe Mkuu zaidi ya wewe. Wewe ndio umemtorosha. Kama unashirikiana na mateka waliotoroka pale, kwa nini usijue kuhusu mtoto? Unafahamu vizuri. Sasa mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Kama utashindwa kuniambia mtoto alipo, hapa leo hatoki mtu. Lazima nikufanye kitu kibaya na kugeuza kibwengo.
Labda sijawa mimi Kitundu. Ublaki Amerika wangu nitaupeleka wapi kama nitageuzwa kibwengo na bibi maandazi kama wewe? Mimi nilishakwambia kwamba mtoto sijui alipo. Sijamchukua mtoto mimi. Umekosea njia, nenda kauliza sehemu nyingine.
Manyuzi, ushawahi kurambishwa dole?
Kulambishwa dole? Kulambishwa dole? Kwani wewe ushawahi?
Unanipandisha hasira. Ungejua nilivyokuwa na roho mbaya, usingekuwa unabwabwaja mbele yangu. Unaongea undava undava gani huo we bwana mdogo? Yaani mimi nakuuliza swali halafu unaniuliza mimi? Mimi namtaka mtoto, kula chuma hiyo.
Babu Kombo, nalambishwa dole huku.
Babu Kombo ya nyoko. Huyo Babu Kombo ni nani? Manyuzi wewe. Nafikiri huyo Babu Kombo ndo aliyemficha mtoto. Yuko wapi Babu Kombo?
Uongo huo. Kwani nimesema Babu Kombo hapa? Babu Kombo ni nani? Wewe unamjua Babu Kombo?
Kipara mdende wewe mankumanku. Nafikiri kuna kitu nakitaka kutoka kwangu. Unataka kumalizwa? Nakuuliza wewe kipara mdende, unataka kumalizwa? Kwa nini hutaki kunisikiliza? Unaongea undava undava toka mwanzo, unanipotezea muda. Namtaka mtoto, unanipandisha mashetani mimi Bikachala. Nitakuumiza, kula chuma hiyo.
Hii mtoto yupo kwenye msitu wa Wanyang'indo. Sasa mbona unanirudisha? Mimi nimekwambia msitu upo kwenye mtoto wa Wanyang'indo. Eti mtoto wa Wanyang'indo. Mtoto yupo kwenye msitu wa Wanyang'indo.
Sasa unaondokaje Kimwajuma Mnanda namna hiyo? Lazima uniambie huo msitu wa Wanyang'indo uko wapi? Mimi sipajui. Unipeleke kwenye msitu wa Wanyang'indo nikamchukue huyo mtoto, hapo tutakuwa tumemalizana.
We dem mafuta kweli. Yaani mimi nimekuelekeza mtoto alipo, bado huridhiki, unataka nikupeleke kwenye msitu wa Wanyang'indo. Huko utaenda mwenyewe. Mimi siwezi kufanya umalia mkibinu namna hiyo. Ngoja nikaze kishundu, naenda zangu mimi.
Manyuzi anadhani nitamwacha aondoke kirahisi. Namfuata huko huko, lazima nipeleke kwenye msitu wa Wanyang'indo. Mtukufu Sultani, kuna shida gani hapa? Maana nasikia milio kama kuna mtu akamuliwa jipu. Kuna nini?
Naomba umtoe nje huyu bwana. Ameingia humu ndani anatia fujo, anaongea maneno hayaeleweki. Haitoshi, amenitia makofi hata mimi mtukufu Sultani. Sasa huyu mtu ni wa aina gani? Anaonekana hana akili timamu.
Sultani, una uhakika kwamba huyu mtu hana akili timamu? Mbona mimi ninavyomwangalia naona kabisa askari mbavu, midevu juu, kiparangoto, ana akili timamu huyu. Nafikiri kuna mtu atakuwa amemtuma.
Mimi nimeona kama hana akili timamu, maana ameingia hapa ameanza kuropoka tu. Oh, Sultana Aziza amenitongoza na nitaka kimapenzi, nikamuita hapa mke wangu. Lakini uongeaji wake huyu bwana ni wa kuropoka ropoka tu, haeleweki kitu anachokisema, hana uhakika nacho.
Si bure, kuna kitu kinaendelea hapa. Litazame kwa umakini hilo Sultani. Kwa nini hajamtaja Sultana Alia, amtaje Sultana Aziza? Kuna kitu kinaendelea kati yao.
Nisikilize kwa makini we mjalana. Leo iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kwenye kambi yangu mie Zumbe Mkuu. Sitaki kabisa. Sitaki ushirikiano na nyie. Nishagundua nyie ni watu wabaya kwangu. Ushirikiano wenu hauna faida yoyote kwangu. Mwaniletea vibwengo tu hapa.
Mbona imekuwa ghafla sana Zumbe Mkuu? Hapana, bado tunahitajika kuwa pamoja. Mimi nina mipango mikubwa sana na wewe. Hutaiona faida yake sasa hivi, lakini mimi nina mpango wa kuipindua ile ngome ya Sultan Hashim iwe mikononi mwangu. Nikishaipindua ndo utaona sasa faida ya wewe kuungana na mimi.
Mjalana weye, yanifanya sina akili timamu. Yanileta kati, si ndio? Nakuuliza Sultana Aziza, yanileta kati. Usinifanye sina akili timamu mie. Mmeshindwa kunifanyia mpango nimpate Sultana Alia. Kila siku nyie mwanambia, oh tuna mipango na weye mizuri, iko wapi? Kazi mie kutiwa makofi tuna vibwengo hapa. Hakuna faida yoyote ninayoipata. Sitaki.
Kuwa mvumilivu Zumbe, mambo mazuri huwa hayahitaji haraka. Mimi nakuahidi kupata vitu vizuri zaidi kutoka kwangu.
Vitu vizuri kutoka kwako? Hapa nikitoa mimacho tu Zumbe Mkuu, hapa nitaishia kunawa. Mie nakutaka weye sasa. Yule bibi anataka kuniendesha kisaikolojia. Mimi nishamuelekeza kwamba mtoto yupo kwenye msitu wa Wanyang'indo, aende huko akamchukue, linataka mimi nilipeleke. Bibi mafuta kweli yule, mimi siendi. Alikuwa anajua siwezi kumkimbia, kumbe nikikaza kishundu namkimbia kirahisi namna ile. Maandazi tu yule mkalia dole. Ila sasa sijui hapa ni wapi. Hii limekuja hadi huku webi kachala, kwani hapa ni wapi?
Manyuzi, usiniulize utumbo huo. Yaani hapa ni kishundu kwa kishundu, sikuachi hadi unipeleke kwenye msitu wa Wanyang'indo.
Usinitishe sasa, unavyokaza misuli ya uso, sura yako inakuwa kama kenge mwenye upwiru.
Sasa hivi sijaja na maneno mengi, ni neno baruti, kula chuma hiyo.
Kakakakakaui, twende msituni.
Allah, Allah, Allah.